Pole pole,
Hakuna matata.
Tulianza Lemosho,
Hakuna matata.
Tukaenda na mti,
Hakuna matata.
Na Shira tumelala,
Hakuna.
We like to give the certificate to the successful friends, Masoud, Chris, and Uli, for making to the top of Kilimanjaro. So I'll give the certificate to Madam here. So please.
Usiseme
Hakuna matata.
Karanga tukaenda,
Masudi, Masudi, Masudi.
Barafu tumefika, Uhuru tumekwenda.
Masudi.
Masudi Juma ni kijana wa Kitanzania ambaye ameingia kwenye headlines za dunia, tunaweza kusema hivyo, baada ya kuweza kupanda mlima Kilimanjaro na kuwa mtu mfupi zaidi duniani kupanda mlima huu wa Kilimanjaro. Kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita, Masudi alifika bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alikutana pia na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla, na akawa amemweleza ile nia yake ambayo yuko nayo ya kutaka kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo wakawa wameachania pale, lakini baadaye sasa akawa ameanza safari yake ya siku 8, ambapo siku 6 alizitumia kupanda kwenye mlima Kilimanjaro, lakini pia siku 2 alizitumia kurejea, yani kwa maana ya kwamba kushuka kutoka mlima Kilimanjaro hadi hapa. Ameweza kuhitimisha hiyo ndoto yake baada ya kufika kabisa pale kileleni. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tunapoziweka, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia _GodTZA_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa mbalimbali ili mimi niweze kufika eneo husika na kuweza kusogeza taarifa hizo kwa Watanzania. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Masudi, mambo vipi?
Fresh bro.
Kwanza hongera sana mzee.
Asante sana. Nashukuru.
Unajisikiaje kuwa Mtanzania namba 1 kabisa duniani, sio Tanzania, duniani kupanda mlima Kilimanjaro?
Mimi najivunia kwanza na furaha kubwa sana kufanya kitu kama hichi, na ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo kama nishakitengeneza na nishakifanya, ina maana kwamba tayari nina furaha kubwa zaidi ya hapa nilipo sasa hivi.
Una urefu gani?
Futi 2.3. Yeah. Kwanza tukiangalia vizuri, unajua bana ni mojawapo kwanza ni vituo. Mimi nilikuwa sijui kituo chochote mpaka sasa hivi, mpaka ule muda ambaye ilikuwa unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kwamba bana nataka na safari fulani hivi mpaka hivi na hivi, ila Horombo mimi nilikuwa siifahamu, ila njia hiyo ni changamoto kidogo, lakini nilibalance nikaamua nifanye kitu kama hicho. Kwanza nilipokuwa naanza hiyo safari nilikuwa na wasiwasi kwamba ni kweli nitafika au itakuwaje. Ila baada ya kuanza safari hivyo inakuwa ni furaha nini na washikaji tuna enjoy. Kwa hiyo ikawa ni wananifariji na kunipa moyo kwamba tafika. Yeah. Yani tuseme ni msitu tu na barabara ambazo zinakuwa ni ngumu, mawe nini. Kwa hiyo ndio ilikuwa zinanipa changamoto, lakini ikabidi tu nifanye kitu kama hicho kwa sababu ilikuwa ni nia yangu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaamua nifanye tu.
Mlipanda wangapi?
Tulipanda watatu. Pokaribia kufika kwamba naona ubao wa Uhuru Peak. Kwa ile furaha kwamba naufika saa ngapi. Kwa baada ya kufika hadi hapo hivi ikabidi tu ile furaha nizidi kulia. Unaona? Kwa hiyo ndo ni jambo la kheri na nilikuwa na furaha zaidi. Yeah. Kama mimi nimeweza, hamna binadamu ambaye anashindwa. Kwa sababu sisi ndo tumepewa uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo kama mimi nishaweza, ina maana kwamba hamna mtu ambaye anashindwa. Sawa. Kwa hiyo bana, mimi cha kuwashauri na cha kuwaambia, karibuni mjaribu kuangalia hivi vitu kwamba utalii wa kwetu ukoje. Mimi tayari nishavunja na nishaweka rekodi kwamba bana, kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kukiona tayari nishakiona. Kilimanjaro ikoje, nini ikoje. Kwa hiyo saa nyingine hata naweza nikasema bana, ngoja nifanye kitu fulani, kumbe naweza nikasema bana, mimi naweza, kwa sababu tayari nishaweka nia kwamba nikifanya kitu fulani kumbe kinaweza kikafanyika. Yeah. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kufanya kitu kama hichi. Alafu pia kuhusu waziri, hizi siku, yani toka nitoke bungeni sijawahi kupata mawasiliano sahihi na yeye kwamba tufanyaje sasa kuhusu hili jambo. Lakini kwa ujumbe labda ambaye namuhimiza Kwa sababu nahisi sasa hivi kuna mambo mengi ambaye wanayafanya, yuko busy. Jambo la muhimu labda kumwambia au kufanyaje, labda ajaribu kunitafuta kwamba tufanyaje, kwa sababu kuna changamoto zilitokea nyuma tukashindwa kwamba nampataje, na mimi nashindwa kumtafuta kwa sababu unajua mheshimiwa ni mheshimiwa tu, alafu bado mimi ni kijana mdogo, kwa hiyo kuna sometime naogopa kwamba nampataje. Yeah. Na nahimiza serikali wajaribu kutuangalia kwa sababu kuna sometime sisi kwa mfano kama walemavu kuna wana changamoto kama hizi, lakini wanataka kufanya kitu fulani, wakitaka kufanya kitu fulani wanashindwa waanzie wapi. Sawa, kwa mfano kama mimi ndo hivi kama nilivyokuwa nakuelezea kwamba nataka kufanya kitu fulani, ila changamoto ilipokuwa inakuja kwamba bana nikitaka kufanya kitu fulani naanzia wapi? Mpaka sasa hivi yani ni bahati ilitokea tu bana, ikaamua itokee kitu kama hichi na nikafanya. Ya, ila uongozi kwa mfano kama serikali ya awamu ya sasa wajaribu kuangalia kwamba sisi tunafanya nini, tufanye nini, kwamba walemavu kumbe nao wanaweza, lakini ile connection kwamba wanapatia wapi. Sawa. Alafu unajua sisi kwa ujumla tuko nyuma sana, serikali ya watu nahisi hawatuoni, kwa sababu bila kufanya kitu fulani au kuwa star hamna mtu ambaye anaweza kukutambua, kwa sababu sielewi, ila kwa sababu wakijaribu kutambua na kuangalia kwamba mbele kuna nini, wajaribu kutujenga na sisi kwamba bana tunatakiwa tufanye nini, tukae kwenye mazingira gani, kwamba kuna wapo ambao wana mpaka sasa hivi yani wanajificha au wanafanyaje, yani hivyo. Ila kwa sababu serikali ingekuwa inatambua kitu kama hichi, nahisi mambo yangeenda vizuri, kwa sababu hata sasa hivi tukitafuta labda kuwa superstar au kuwa mtu mkubwa au kufanyaje, tunashindwa tuanzie wapi. Ningeomba watu wanifollow kwenye Instagram na labda niweze kutoa kwa mfano vitu vingi. Kama unataka kunitafuta au kunipata mimi Masudi, ili ujaribu kupata upate ujumbe mwingi au upate maneno kutoka kwangu, kwa hivyo unitafute Instagram kwa jina Masudi Juma, utaona kijana mdogo sana hapo hivi, lakini anafanya mambo makubwa sana. Ya, kwa karibu zaidi, kama kuna mtu anahitaji kunitafuta kwa urahisi, anitafute kwa namba ambaye 0763928548. Atanipata kwa ukaribu zaidi na kufanya kitu kikubwa zaidi ya.
Kwa majina naitwa Sabino Kweka, ni mkurugenzi wa kampuni ya Popote Africa Adventures Limited. Yeah.
Ilikuwaje mkakutana na Masudi mpaka akaanza safari na hii leo ameweza kuhitimisha?
Bwana, kampuni yangu inadili na kupandisha watu mlimani, kupeleka safari, lakini pia ilipata fursa ya kuanzisha programu ya kupandisha watu wenye ulemavu mlimani. Kwa mwezi wa pili nilipandisha grupu moja ya watu 27 na wanne wao walikuwa wana ulemavu. Kwa hiyo nilipandisha ile grupu mlimani, na wakati tunarudi tulikwenda kutembelea Shanga Village. Ni organization moja inayopatikana Arusha ambayo inadili na kuwa empower watu ambao wana ulemavu mbalimbali. Kwa hiyo tulivyofika pale kutembea, tulifanikiwa kumkuta Masudi na alituelezea shauku yake ya kutaka kuupanda mlima Kilimanjaro. So kwa ushirikiano wa kampuni yangu, organization anaofanyia kazi Masudi ambao ni Shanga Village iliyoko Arusha, pamoja na NGO moja ya Marekani inaitwa Friends of Access Israel ambayo ina deal na kuorganize watu wenye ulemavu sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kuja kuwapandisha mlima Kilimanjaro. So tulishirikiana kwa pamoja tukatengeneza program ya kuhakikisha tunamsponsor Masudi kuweza kufika kileleni, kukidhi kiu yake ya kufika kileleni.
Karanga tukalala na barafu tulifika, barafu tulifika, na kwa dada amefika, kwa dada amefika, amekwenda kuona mwenyewe, amekwenda kuona mwenyewe, amekwenda kuona mwenyewe, amekwenda kuona mwenyewe, na Uhuru alifika.